Urafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Baba Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana, ni saa uliyokusudia Mwokozi, umekuwa mwema mno kwenye maisha yetu Baba. Hata sasa umetusaidia, ndio maana tuko hapa Mungu, tumetulia, tunataka kusikia kutoka kwako Kristo Yesu. Baba, tazama wenyeji wetu uko mbinguni, hii sio nchi yetu tena, kuna mahali tunatarajia kwenda siku moja. Tusaidie Mungu kutusikizisha maneno yako ya uzima, pia kusudia tuyasikie kwa siku ya leo. Neema yako iwe juu yangu Kristo Yesu, nitumie kama chombo chako ulichokikusudia. Niko tayari kutumika vile unavyotaka. Karibu ndani yangu, karibu ndani ya kanisa lako lote. Baba, ninatiisha kila fikra na kila mawazo yakakutii Mungu katika jina la Yesu. Achilia uweza na nguvu zako hapa Baba, ukatamalaki. Achilia Mungu neno hili na uhai wa neno ukalete afya kwenye mifupa yetu. Walio wagonjwa wakapokea uzima kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu wa kutoka bure hapa. Kila mmoja ukamjaze kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
nimeahidiwa.
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Bwana Yesu ndiye, oh Bwana Yesu ndiye,
Mfalme mwema, mfalme mwema,
Bwana Yesu ndiye.
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya,
Mfalme mwema,
haleluya,
mfalme mwema,
haleluya,
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtukuza Mungu wetu ambaye ametupa kibali na neema ya kuwa hapa. Si kwa nguvu zetu wala kwa maarifa yetu, ni Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitangulia kusema maneno makali kidogo hapo nyuma. Si mimi. Naponitazama wakati mwingine ni mimi, lakini pale Roho anapokuwa anasema, jaribu kuwa na ufahamu. Acha mizaha kanisani unapokuja. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanisha kile umekuja kufanya, kwa sababu hatuko kucheza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maanisha, acha mizaha. Mungu hawi radhi na wenye mizaha. Sawa jamani? Unaweza ukajifurahisha kwamba naenda kanisani niko sawa, lakini ukweli ni kwamba Mungu hawi radhi na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo lione hilo ni neno la Bwana limekuja kwa ajili yetu. Tulipokee, tulitende. Maana Biblia inasema mtoto anayempenda Mungu lazima amkemee na kumuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipende tu kubembelezwa bembelezwa. Yanapokuja maonyo tuyakubali, alafu tuwe watii na tutende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza somo zuri. Mwambie jirani yako somo zuri. Tunakwenda kujifunza somo zuri, nasema Danieli na Ufunuo. Nimetamani sana masomo haya kuyaweka kwenye, lakini Mungu atanisaidia. Kuna wakati Mungu akinijalia. Nimekuwa nikijaribu kuandika tu, naandika kwa muda mrefu, lakini Mungu akinisaidia nitayachapisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio sasa, inatanichukua muda kidogo, kwa sababu wanaandaa taratibu taratibu. Tuliwahi kujifunza somo hili muda kidogo umepita, na baadhi ya wengine nadhani hawakuwahi hata kulisikia, labda kama walisikia mahali pengine alipokuwa, lakini kwa hapa kanisani kuna wakati tuliwahi kujifunza, lakini imempendeza Roho Mtakatifu tujifunze tena. Sikuwa nimekusudia kufundisha kwa wakati huu, lakini Juzi nilikuwa hapa nikaandaa somo zuri sana. Ilikuwa linahusu uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati nimekaa pale jana mchana tu, nikasikia ndani kwangu kunazungumza, nikasikia sauti inaniambia Daniel na Ufunuo. Nikastuka. Kwa nini ghafla Daniel na Ufunuo? Hapo hapo nadhani watoto wangu ni mashahidi baadhi waliokuwepo. Kuna mahali vitabu vyangu nilivifungia, nikaanza kutafuta funguo. Nipeni funguo, nataka kuna vitabu nataka. Yaani Daniel na Ufunuo imeimba kwa dakika sekunde tu Daniel na Ufunuo. Nikajikuta kila kitu kinakataa. Nikasema sasa Daniel na Ufunuo mimi nitafundisha Jumapili pale, somo hili linahitaji maandalizi, lakini nikasikia Daniel na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nikasema Mungu, usiku nikamuomba Mungu, nikasema Mungu, ikiwa ni mawazo yangu, hebu nibadilishie tu hata nikiwa nimelala niambie hapana sio Daniel na Ufunuo. Lakini nikaona kimya. Nikamwambia Mungu, nawezaje kujua kama ni kweli umethibitisha hiki? Lakini nilipofika hapa nikakuta kila kitu kinakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu akanipitia mpaka kwenye pambio. Unajua nilijua kama kungekuwa na vyombo. Usiku ule ule saa 8 ni download beat ya wimbo mataifa yote yatakusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ni download ilikuwa saa 8. Maana mimi sikulala mpaka saa 8 niko naandaa Daniel na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nika download beat ya mataifa. Sana shangaa imeimbwa hapa. Naendelea kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo namtukuza Mungu. Hebu naomba moyo wako ufungue. Ninaamini Mungu ana sababu na sisi kwa ajili ya kutukumbusha maneno haya muhimu kwa ajili yetu. Mambo haya yalitabiriwa kwa ajili yetu katika nyakati zetu tuyafahamu. Ufunuo huu ulikuwa sio kwa faida ya Daniel au ya mtumishi wa Mungu Yohana, lakini ulikuwa ni kwa ajili yetu. Sasa wakati mwingine yamekuwa ni masomo magumu ambayo wengi sana wanakuwa hawayafundishi makanisani. Ni kwa sababu yamekuwa na vitu vingi ambavyo ni vigumu. Mtu anashindwa namna gani, kwa sababu ili unaposimama kufundisha lazima uwe na ujasiri wa kusema kile unachosema kwamba ni hakika na ni kweli. Sasa asilimia kubwa hata watumishi wa Mungu wengi huwa wahubiri habari hizi, ila labda wanaweza kudonoa donoa wakati wanaendelea na mahubiri mengine, na anaweza akatupia tupia chochote, lakini kuliandaa somo kama lenyewe hivi akaanza kulichambua inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu zina mambo mengi magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nabii ambazo zilikuwa ni kwa ajili yetu sisi wa nyakati hizi. Kwa hiyo ni lazima sana na ni muhimu kwa kanisa kuyajua haya. Na tukiyajua haya, mimi naamini tutakuwa na viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nianze kwa kusema hivi, somo hili ni miongoni mwa masomo mazuri sana ambayo tukijifunza na kuelewa itatusaidia kuishi kwa ushindi hasa katika nyakati tulizo nazo. Na nikasema ili tuweze kulielewa vizuri somo hili, ni vizuri tuweze kujikumbushia kwa uchache historia ya taifa la Israeli, namna gani lilipatikana taifa hili. Yaani huwezi kujua kitabu hiki au vitabu hivi hivi bila kujua historia. Hapo ndipo tukiulizwa maswali unajibu kwa juu juu, maana huelewi chimbuko nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo magumu. Kwa hiyo ili ukielewa hiki kitabu kwanza lazima umfuatilie mwalimu tangu mwanzo, usikose. Kwa hiyo Mungu atusaidie, sisi itakuwaje, Roho Mtakatifu ataipanga ratiba, mimi sijui. Lakini itaendelea vipi mimi sijui. Ila nimeanza leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijajua nitaendelea na lini na lini, lakini ndio nimeanza. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu, wakati naingia chuo cha Biblia huwa nawaambia sana kwamba ilikuwa ni moja ya masomo ambayo yalinifanya mimi niingie chuo cha Biblia. Tumejifunza masomo mengi zaidi ya 49 kwenye chuo cha Biblia. Lakini mojawapo ya somo hili ni somo hili ambalo mimi lilinifanya niingie chuo. Mimi nilikuwa sielewi. Nikisikia Daniel mimi naona kuchanganyika. Nikisoma sielewi. Na wakati wa masomo haya nilikuwa na changamoto nyingi. Lakini Mungu alinisaidia. Na kwa sababu nilikuwa na kiu mno na hamu na shauku, nikasema Mungu, siku nikijua na mimi nitafundisha wengine. Na mimi sijawa na viwango vizuri sana, lakini namuomba Mungu anijalie niendelee kujifunza zaidi. Maana watu wanasema ukikoma kujifunza umekoma kufundisha. Maana yake ikiwa huwezi kujifunza huwezi kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoendelea kujifunza na unapata kitu cha kufundisha wengine. Kwa hiyo na mimi naendelea kujifunza na bado na mimi huwa nafuatilia walimu Wangu wanafuatilia kusikia wanachofundisha ili na mimi niendelee kuongeza. Na namshukuru Mungu katika, yani mimi sija katika somo hili ambalo ni gumu, kwa sababu nililipenda, ndio maana hata wanafunzi, yani ukipenda somo hata kama ni gumu lazima ufaulu. Lakini hata kama ni jepesi vipi, kama hujalipenda utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasoma sana jamani, mimi nasoma mnajua na walimu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi na elimu tu ya kuzaliwa ambayo Mungu amenipa. Bwana asifiwe sana. Ambayo wewe inanielimisha tu mimi mwenyewe nikiwa peke yangu najikuta tu napata elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambao umepata neema ya kuendelea, basi endelea, usiache. Lakini nakumbuka Mungu, juzi rafiki yangu mmoja amenipigia simu, yuko pale ni mama mchungaji na yeye akaniambia, jamani rafiki yangu bwana anaita pacha, watu huko chuo. Njoo na upako ule wa Daniel na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanikumbusha uje na upako hapana, wanachangia njoo na ule upako wa Daniel na Ufunuo. Maana niliongoza darasani somo la Daniel na Ufunuo. Nilikuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. Alinisaidia, lakini sio kwamba viwango vyangu viko juu sana, hapana. Ila kwa uchache kile ninachokifahamu tutashirikishana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ninaamini kabisa umetulia na moyo wako umetulia, akili imetulia. Tusahau maharage, tusahau makwazo, kazi haijaenda vizuri, gari imegonga jingine, achana nalo. Yesu atajipatia. Tunaingia sasa kujifunza. Nimesema tunapojifunza Biblia, nimesema tunaanza kwa utangulizi. Leo tutakuwa na utangulizi tu. Na tutataka kwanza tujue historia kidogo, kwani hii taifa la Israeli. Kwa nini taifa la Israeli lilitokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojifunza Biblia tangu kitabu cha Mwanzo ambapo Mungu aliziumba mbingu na nchi na akamuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu. Tunaona kuanzia kwa Adamu kuna vizazi. Ukisoma Mwanzo sura ya 5, sitasoma sura ya 5 anzia ukifika nyumbani, kwa sababu tunaanza kujifunza masomo ya Danieli. Hakikisha kila unachopewa na uhakikishe unakuwa na unanukuu. Tutakuwa tunapeana wakati mwingine hata kazi zingine za kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu atatupa neema, tunaweza kuwa na wakati wa maswali na kadhalika. Lakini tunapofundisha hivi kama hivi kwenye ibada kubwa sijui itakuwaje, lakini Mungu atatupangia namna. Ukiangalia katika Mwanzo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza kusoma mpaka wa 32, utakuta kuna vizazi vya Adam pale mpaka kwenda kwa Nuhu. Unatoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu. Sawa jamani? Adam hadi Nuhu. Kuna vizazi pale, utafuatilia pale. Tunaanzia mwanzo kabisa, historia ya dunia inaanza. Mungu anaumba dunia, akaumba na mwanadamu kuanzia kwa Adamu. Tunaenda kuitafuta Israeli mpaka tufike tumpate Daniel. Sawa jamani? Kwa hiyo ukisoma pale utakuta vizazi vya Adam pale mpaka anafikia anazaliwa nani? Nuhu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona katika kipindi cha Nuhu, historia ya Nuhu tunaijua. Nuhu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu sana, alimpendeza Mungu. Lakini kipindi cha Nuhu pia dunia ilikuwa imechafuka, watu wanafanya maovu ya kila namna. Mungu akaleta wokovu kama alivyoleta wokovu kwetu kupitia Yesu Kristo. Nuhu akaambiwa jenga safina. Akawa anawaambia watu, jamani, njooni, njooni tujenge safina, mvua itakuja, gharika itakuja. Lakini watu wengine wakawa wanajenga, wengine wanaacha, anajenga leo, kesho amechoka. Kama leo ambavyo wewe unaokoka leo, kesho umechoka, unakuja kesho kutwa, unalala tena, mara makwazo yamekuja, umesusa, mara sijui mume wangu ameni nini, unalala nyumbani. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanajenga na wao. Sisi tunasema gani wengine, ningekuwa mimi kipindi cha Nuhu ningejenga kweli kweli. Na wewe jenga sasa, mbona naona unalala? Bwana Yesu asaidie sana. Tunaona siku ikafika kama ambavyo tunaingoja. Nuhu hakujua, akaambiwa ingia ndani ya safina. Ndio wakati wa kuingia ndani ya safina sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa liko kwenye matengenezo, linaandaliwa kuingia ndani ya safina. Saa yoyote mlango unafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kutafuta historia, kitu tunajifunza. Kila kitu chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona siku ilipofika, akaambiwa Nuhu ingia na familia yako, akaingia. Mungu akafunga mlango. Mvua zikanyesha. Tunaona dunia ikafanya nini? Ikagharikishwa yote. Baada ya dunia kugharikishwa, Nuhu na familia yake. Baada ya siku kadhaa Nuhu akatoka. Wako watu sijui wangapi tu duniani. Watu 8 na wanyama ambao kadha wa kadha ambao walikuwa wamechaguliwa. Lakini historia hii tunapata kwamba kwa ufupi Nuhu akawa pia na watoto wake. Kwa na watoto wake watatu. Baba mkubwa alikuwa anaitwa Shemu, na wa pili alikuwa anaitwa Hamu, na watatu alikuwa anaitwa Yafet. Katika watoto wa Nuhu yuko mtoto mmoja ambaye anaitwa Shemu, ambaye ni mkubwa. Kupitia kwa uzao wa Shemu, ukienda kumuona, ukitaka kumuona Shemu, utaenda katika Mwanzo sura ya 11 pale utaingia pale. Ukianzia hata sura ya 10 mpaka sura ya 11 kwenye mstari wa 10 utaenda mpaka Nimrod ametokea kwa Nuhu. Nimrod. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyejenga mnara wa Babeli. Sasa ukienda ukifuatilia katika uzao wa Shemu, sasa watoto wa Shemu, ukienda pale ndio utamkuta amezaliwa baba yake na Ibrahim, ambapo utakuta kuna vizazi vya huyu Shemu, huyu ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Nuhu. Ukiangalia utaona Shemu akamzaa Alfaksad, Alfaksad akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi, Eberi akamzaa Pelegi, Pelegi akamzaa Leu, Leu akamzaa Seregu, Seregu akamzaa Nahori, Nahori akamzaa Tera, Tera akamzaa Abraham au Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim ametokea kwa viuno vya nani? Vya Nuhu. Nuhu mtoto wa Nuhu anaitwa nani? Shemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunaona Ibrahimu naye akaendelea. Ibrahimu akamzaa Isaka. Na Isaka akawazaa wale mapacha wawili ambaye ni nani? Esau na Yakobo. Lakini Esau baadaye akabadilishwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaitwa nani? Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa na sababu zake. Mungu alikuwa anataka ajifanyie taifa kubwa ambalo litamtambulisha yeye duniani kote. Watu watajua yuko Mungu. Kwa hiyo ndipo tunaona kupitia kwa Israeli Mungu alijifanyia taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili taifa lilitokana nini? Lilitokanaje? Kupitia kwa Yakobo huyu sasa, Yakobo au Israeli walizaliwa wana wangapi? 10 na ngapi? Wana wangapi? Ambao yanaitwa ni makabila ya Israeli. Sawa eh? Ambao makabila hayo watoto wao waliitwa, mmoja aliitwa Yuda, mwingine akaitwa Reuben, mwingine akaitwa Gadi, mwingine Asher, mwingine Naftali, mwingine Manase, mwingine Simeoni, mwingine Lawi, mwingine Isakari, mwingine Zablon, Yusufu na Benjamin. Bwana Yesu.